Naomba
Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara raundi ya 4, ambapo wenyeji Tabora United waliwalika Tanzania Prisons ya Mbeya, na matokeo mchezo huu umemalizika kwa sare bila kufungana ndani ya dakika 90.
mkikiuka taratibu hizo utaendelea kupata adhabu, na yeyote anayewasili katika kiwanja hicho, yani the pitch, majani ya kijani, tafadhali muitokeni mara moja.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kiufundi?
Tuendelee.
Tunazungumza na makocha wa timu zote mbili, kwa maana ya Mbwana Makata wa timu ya soka ya Tanzania Prisons, lakini pia kocha wa Tabora United Francis Kimanzi. Mwalimu, hongera kwa mchezo, point moja umeipata. Kiufundi ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Ni mechi ngumu. It's quite a difficult match kwa sababu pia tumecheza game on Wednesday, so Wednesday na Saturday pia lazima tuangalie pande ya recovery ya wachezaji, yeah? So we don't think we recovered enough before this game, eh? But ratiba ikishapangwa, when the fixture is out, sometimes you play, you have an advantage, sometimes you have a disadvantage in the fixture. But what is important is that within 72 hours, if you get 4 points, that means the project is going well.
Unacheza vizuri kipindi cha kwanza mwalimu, lakini kipindi cha pili timu inazidiwa. Unafikiri kuna tatizo gani?
Yeah, I think already I mentioned about the what we call the carry forward of Wednesday. Yeah, so the carry forward of Wednesday tells you that after 70, 75 or 65 minutes, you might have some problems. So, and it's not a surprise to me as a coach. I know it will happen. So I need to motivate the players and hope that maybe itatendeka wakati you have a go. But unlucky, it is happening when you still have to push and get a goal.
Kocha, umeanza leo tofauti na wachezaji wawili wakiwa nje, tofauti na Jumatano. Pengine kiufundi hiyo ilikuwa na maana gani kwako?
Sisi bado tunaunda timu yetu, na sometimes you also need to give all the players an opportunity even though it is dangerous, and you lazima ukuwe very brave kama coach ku rotate players, because you also need them to understand to play against each other, with each other well. But lazima pia uangalie kama pia kidogo kila mchezaji as an individual player kama is developing, kama unampa nafasi, unaona wengine kidogo wanapata nafasi wakati kuna majeraha na wanafanya mambo mazuri, but some, yeah, I think they all deserve to play because they all work very hard and it is not a present, it is they earn it. Ni kitu ambayo wanang'ang'ana mpaka wanaonekana kidogo wanafaa kucheza. Kwa hivyo mi nafikiria sometimes they do their best and you give them an opportunity and they express themselves. That is very important.
Hassan Mchukwu aliumia akaingia Berege, pengine ilikugharimu kiasi gani kulingana na mipango yako kiufundi?
No. I think it was same operational. It's a team, it's a machine. When it is working, you don't go by a name. Of course, you cannot replace an individual, but the machine has to roll. So I'm very satisfied with his first match that he's playing, but mimi niko very satisfied na Kiberenge. He did a good job. Good job. And I understand he has not been playing in this level. So for him, it is good. And I think he has a great opportunity to play even more matches.
Game ya away tulikuwa tunahitaji tushinde na mechi ni ngumu, na hata ukiangalia sasa hivi kila mtu amejizatiti nyumbani, na kama shahidi tuliweza kutengeneza nafasi ambazo moja wapo imegonga posti, moja ilikuwa mimi kwangu mimi naona ni goli dhahiri, lakini sijui sheria zake refa, yote tukaone tuachie wao. Kia msingi ni wapongeze vijana wangu kwa kutoa draw mechi zote tatu za away, ni jambo kubwa. Sasa tunaenda kuweka game plan ya mechi za nyumbani, tuone nini cha kufanya.
Kocha, umecheza sana kipindi cha pili, pengine nini kimekwamisha kupata matokeo, kwa sababu umedominate kwa kiasi kikubwa kipindi?
Nilikuwa kwenye mfumo mwingine kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nikawaleta watu wenye spidi ili kuifanya game iwe faster, na ndicho ambacho kimetokea na utengenezaji wa nafasi ukawa umepatikana. Kikubwa lazima kuwe na game plan 2 mpaka 3 kulingana na situation ambayo naiona.